Na kidimbwi kama unavyoiona. Yaani ikifanyika jambo na kwa sio dogo. Yaani tunapoongelea kidimbwi tunaongelea Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, kwa sababu kuna watu wanatoka Arusha, Moshi kwenye show kama hizi, yani wakisikia kidimbwi.
Kwa nini Jinako? Kwa sababu ni show ambayo anaifanya the best of Jinako. Kwa nini umeonekana kwenye usiku wa Jinako?
Mimi hapa ni kazini kwangu. Unaona hii timu ilikuwepo hapa. Hii kampuni yangu ndio inalinda hapa. Yaani sio inalinda tu kwa ajili ya show hii. Yaani kampuni yangu ndio inafanya kazi na kidimbwi. Kwa hiyo kampuni yangu ya Jungle Security ndio inafanya ulinzi, na ndio maana unaona leo kuna vijana imara wameimarika kule. Leo nadhani hapa hamna jambo dogo. Kazi itafanyika na ulinzi upo.
Ni kampuni ambayo unaimiliki wewe mwenyewe?
Yes, kampuni yangu mimi.
Na ina miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi ni mwaka wa 3. Yeah.
Umekuwa uonekani sana kwenye matukio sasa hivi, tofauti na zamani. Kitu gani hasa ambacho kimekufanya uwe mbali kabisa na mitandao ya kijamii?
Sionekani kwenye matukio kwa sababu kama unavyoona hivi, waandishi nyinyi ndio mnikimbilie mimi. Mimi siwezi kumkimbilia mwandishi na kuonekana kwenye matukio kila dakika. Kila nafanya shughuli zangu na zinaonekana. Yeah.
Labda Jinako ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako tangu umfahamu?
Jinako ni mwanamuziki ambaye yupo muda mrefu kwenye game, lakini mpaka sasa hivi yani bado kasimama kwa sababu anafanya vizuri. Kila anatoa ngoma yake anatoa hit ambayo watu wengi wanaipenda. Kwa hiyo ni mwanamuziki wa nyuma, lakini mpaka kizazi kipi ambacho cha mwaka tunachoongelea mwaka 2010 na 15 bo wanaona kabisa ni wanamuelewa Jinako, wanacheza muziki wake.
Ikitokea nafasi ya kufanya kazi na msanii, upo tayari kurudi tena Mwarabu Fighter au sasa hivi unajikita kwenye kampuni yako binafsi ambayo umeizungumzia hapa?
Mimi kama unavyoona ni Mwarabu Fighter, lakini nipo ndani ya, yani Mwarabu Fighter ni ndio jina langu ambayo ni maarufu, lakini nipo ndani ya kimvuli cha Jungle Halisi ambayo ni kampuni yangu mimi. Kwa hiyo kampuni yangu haichagui kufanya kazi na mtu yoyote. Mradi tu tunakuwa tumekubaliana, basi inaingia popote inafanya kazi. Kwa hiyo sifanyi kazi kama Mwarabu, nafanya kazi kama Jungle Halisi.
Mawasiliano yako na Harmonize sasa hivi yapoje?
Mimi mawasiliano sina mawasiliano kwa sababu huwa tutafutani kwenye simu, hatupigani simu, tuna namba, lakini kama inatokea mambo ya kupigiana simu pale kunapotokea labda kuna swala ambalo linaweza lika benefit kati ya mimi na yeye kibiashara, aidha ndio tukatafutana, lakini kama hamna jambo lolote la kuongea tutakuwa tunapigana simu za nini? Ila mimi namba ninayo na yeye namba yangu anayo.
Na haijawahi kutokea siku ambayo watu wengi wanaongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba hampo sawa. Hii kwako unaiwekaje kupitia kwenye kamera za waandishi wa habari?
Hatupo sawa. Kwani mimi nina shida naye gani mpaka kusema hatupo sawa? Wakati yule anaimba, mimi ni mlinzi. Kwa hiyo tumepishana hata kwenye sekta, sasa tutakuwa tuko sawa. Yeah. Kwa sababu bifu zinatokea labda mimi ningekuwa naimba, mimi siimbi. Mimi ni mlinzi, yeye anaimba. Sasa tunasema tuko sawa. Yule ni mdogo wangu, anafanya vizuri, kazi zake zinaonekana. Kwa hiyo kama unavyojua. Kwa hiyo kama mimi yani, mimi katika sekta yangu mimi, yule anaweza labda akanitafuta tuongee biashara kwa ajili ya kazi zangu, au la mimi nimtafute kwa ajili ya biashara. Lakini kama hatuna biashara yote, hatuwezi kutafutana wala kuongea lolote. Sasa nitaongea naye nini? Ila tu ni mdogo wangu, hata tukikutana hapa tunasalimiana vizuri.
Umekuja kwenye usiku wa Jinako ambao unajulikana kama the best of Jinako. Ngoma gani ambayo unaikubali sana kutoka kwa Jinako?
Okay. Niulize nyingine.
Ngoma gani ambayo unaikubali kutoka kwa Jinako?
Unajua mambo ya muziki kiukweli, yaani umenishtukiza hata kuniambia ngoma gani, kwa sababu kiukweli mimi naishi na wanamuziki, lakini yani ni mtu wa tofauti sana yani. Kiasi kwamba unaweza kaniuliza swali kama hilo kwangu mimi kaniwe ugumu, lakini nawapenda tu wasanii ni, lakini nyimbo zao nyingi mpya unakuwa sio mfuatiliaji sana. Ndio niko hivi, yani mimi naangalia mambo mengine ambayo ndio naelekea sana nani. Yeah.
Asante sana.
Na mimi nashukuru sana.
Labda Mwarabu.